Kwa kuwa kata ya Fukayosi tunayo sekondari ya Fukayosi, lakini kuna kijiji cha Mkenge ambacho wanafunzi wanaenda umbali wa kilomita 10 kuikuta hii shule ya sekondari Fukayosi, lakini uongozi wa kijiji na halmashauri ya Bagamoyo ukaona uanze ujenzi wa shule mpya ya Mkenge na tushajenga madarasa matatu. Je, serikali ioni kwamba ipo haja ya kusaidia kuwaunga mkono wananchi mfano wa hii kijiji cha Mkenge kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya sekondari hiyo mpya? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Subira, mbunge wa jimbo la Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua nguvu za wananchi na imekuwa ikitenga fedha kuunga juhudi nguvu za wananchi. Mheshimiwa mbunge, niwahakikishie pamoja na wanajimbo la Bagamoyo tunaendelea kutenga fedha kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi mkono vyanzo vile ambavyo waheshimiwa wananchi wameanzisha na hasa kuelekea kwenye ile double cohort ya mwaka 2008 ili miundombinu hii ikakidhi kutoa elimu bora kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Bunge, maswali mafupi. Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru nami niulize swali dogo la niongeza. Natambua jitihada za serikali kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari. Kwenye jimbo la Bunda mjini watu wamehamasika na kwenye kata mbalimbali kuna ujenzi unaendelea. Ukienda kata ya Kunzugu kuna Bukole wanajenga sekondari, ukienda Guta kule Kinyambwiga, ukienda Sazila, lakini kuna upanuzi ambao unatakiwa kwenye mabweni Bunda Days kule Dr. Nchimbi na maeneo mengine. Sasa ni lini serikali mtatupa pesa ili tuweze kukamilisha shule hizo za sekondari na watoto wetu waweze kuendelea na masomo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ambavyo ameliuliza. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Bunda mjini tunawapongeza kwa kuhamasika kupitia mbunge wao kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata maeneo salama ya kujifunzia. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI ni kuendelea kutenga fedha, mpango maalum na wa dharura kuhakikisha kwamba shule hizi tunakwenda kuzikamilisha katika miundombinu yake ili zikatoe elimu na tunapoenda kukutana na ile double cohort ya mwaka 2028 ili wanafunzi wote waweze kupata maeneo salama ya kujifunzia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Haidari Sumri, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu.